Mame, mame. Mame. Mame, mame. Mame. Oka.
Ah, Panga Talk. Karibu. Leo ni video yenye niko natafuta kuongelesha wewe uko nani? Ushajiuliza kwanza ile question. Wewe uko nani? Eske uko barafiki yako? Uko kakako? Uko dadako? Uko nani? Mais niko napenda nikuongeleshe juu ya batate. Wewe pale wewe peke uko tate. Mufason gani mimi nasema wewe peke uko tate? Juu batate yako ni batu bebiko ndani yako. Awa bangelikuwa kama se wewe hauko. Imagine toi, mzungu alifika kwetu akatuambia tusahau batate yetu juu ni balozi, tusahau mtu wowote maisha kufa. Donc na wewe siku unakufa utapenda watoto wako nao wakusahabu. Waona? So tate yako kwapi? Bato mingi wanasemaka no, il faut ufe alter, ouais, alter juu ya kuprier kubatate yako. Hii ni batu tu benye haiko benye mimi naweza sema ba Kristu. Hii haiko video ya mtu Mkristu, hii haiko video ya mtu Mkristu. Hii ni video ya mtu mwenye ashatoka ile bule Mkristu, ashaanza tia point d'interrogation kwa bitu ya Kristu na anatafuta endelea, anatafuta ma information ya mingi. Juu ya information unapataka kisha kia ajitrouver, oh bien mimi najua kuko bitu ingine ya trop yenye sijui. Donc the more you know, the less you understand. Mimi naweza sema hapana, mimi naribisha hapana, mimi naribisha. Mimi naweza sema information mtu anapataka hiyo kila siku. So batate yako biko muwe, biko wewe mu façon gani? Biko mu ADN yako, biko mu DNA yako, biko mu damu yako. Abo ndio balikuformer. Na wewe sasa unazala déjà automatiquement uko tate. Na hata kama uzale, uko na bakaka, uko na badada, ba batoto yabo un jour batakuitaka na wewe uko tate. Mais est-ce que utapenda na wewe usababu? Juu ukaangalia kwetu leo batu wa mingi banafata idéologie ya mtu mzungu ya kusema ke tusahabu batate yetu, tubasahabu, tusisemake jinabo ne balozi, bakabademonize bote. Mais ukaangalia différence yabo, sio ushaenda kama ushaenda ku masomo, kama ushaenda ku université, unakiangalia ba écrivain bote mu malivre yote ni bazungu. Kangalia ma monument za mingi mu Europe, mu Amerique, mu Asie, ni bazungu, ni batate zabo, ni batu be bashakufa babatia pale, ba représenter pale na balandika majina yabo. Mais we unapenda usababu ule jina ya ule tate yako umutupe, usimwongeleshake, usimuitake. Juu ya nini? Juu mzungu alikwambia ke ni batu baba, ni mademo, hawezi ongea na mtu mwenye kufa. Bien sûr hawezi ongea na mtu mwenye ashakufa, ashakufa. Mais esprit yake kingali, esprit yake kingali mu façon gani? Esprit yake kingali mukichwa yako. Esprit yake kingali mudamu yako. Wewe niambie exemple, si haiko kitu yenye sama mimi naweza penda ni haiko kitu yenye mimi naweza penda ni souhaiter. Tuseme leo wewe mwenyewe unafuata parent yako akufe. Tuseme baba yako akufe. Si vile? Babako ni nani? Babako ni mtu mwenye yeye angelikuwa kama sio wewe hauko. Na babako yeye angelikuwa Tate yake angelikuwa kama se babako naye haiko. Unaona gisi mnaitia pale. So mais mi si comprendre sasa comment jua nini we mwenye unafuata hii video unapenda usahabu tate yako. Mi personnellement mi naongeaka na batate yangu, na nikaambia mtu mweusi mi naongeaka na batate yangu, anaogopa mfason ya kusema ke mi naikalaka inje njo bale banakuya biko naniongelesha vitu ma fulani. Hapana, batate yangu bananiongeleshaka mumawazo, bananiongeleshaka mukichwa juu biko ndani yangu, abiko inje. So ndio maana kusama hata kutengeneza ile alter ya batate yako iyo tu sawa na bure, juu biko muwe, abiko inje. Mimi nasema mingi bitu yote bebiko inje binaanza ndani juu ijireflecte inje. Donc byote bebiko inje ni miroir ya bitu yenye iko ndani yako. Donc unaweza faa alter yako, haiko problem, haiko problem. Ni wewe tu gisi unaitia, kama njo gisi mawazo yako na kutuma utie ile alter pale juu ya kubaheshimia, kubakumbuka, hakuna problem. Mais ya mzuri ujue ke batate yako biko important sana. Ainge kwa batate yako kama se wewe leo auko. Mimi na remercier kwa batate yangu kila siku. Na kujina yangu nikamwambia kila mtu, kila Africain yote, nikamwambia jina yangu, ananichekaka anasema oh, ujua ase nini? Gisi tushi ba Africain tunakwaka. Jina yangu ni Shako Panga Kanda Kanda Elongolo hata Lukongo tuko Mombo Kalonda Ehelo Mwanzizi Iguna Mumangu Nzali Wankenge Bilengi. Unaona? Ndio jina yangu ile. Ile ni batate yangu bakote ya baba, bakote ya mama. Na ile ni bei mimi najua tu. Wakwasa mwa senye niko na baomba, niko na baongelesha, kutaka sauti mwa hivi na ananiambia niga tembea sa vile tuko 300 nyuma yako. Na manaweza kuwa hata plus ya 300. Unajua wewe kwenye batate yako balianzia. Hawezi rudia, hawezi trace hayo back. Hawezi tafuta hayo kubwa nyuma juu. Bashatuharibishia ya mingi. Historia ya mingi mzungu alituharibishia, tunafuatana na historia yake pale kufuatana na vitu ya kwetu. Waelewa? So tate yako iko important sana juu ya nini? Juu tate yako hayo mtu mwenye atakufa mubaya. Wewe leo unaweza kuwa tate, siku uko tate, unaona mtoto wako anazala mtoto mwingine. Eske utamtesa ule mtoto? Utamwogopesha? Utapenda ule mtoto akuogope? Hapana. Mais siyo jua nini tunaogopa batate yetu. Unaona? Na tate yako haiko tu mumawazo tu anaweza kuongeleshea. Anaweza kuongelesha mu senye uko na lota mundoto. Anaweza kuongelesha mu muziki, anaweza kuongelesha mukakako, mudadako, na njo nguvu ile ya batate. Na siku wote utakufa, utarudia tena mwi dunia. Jua wote mwalikufa, batate yetu banarudiaka. Ile ko proverbe moya hivi ya Africain. Africain anakuambia hatukufaki, tunarudiaka. So acha kuogopa tate yako. Tate yako ni we. Wana comprendre? Tate yako ni we. Haingelikuwa ye kama si wewe hauko leo. Umpatie ile respect, ukumbuke jina lake, useme jina yake, utaona changement atakufanyizia. Ai, panga toki.